Shomari Salum Kapombe imeanza na Ibrahim Ajib. Kapombe ingiza cross nzuri sana ndani, Francis Kahata. Namna hiyo ndicho ambacho anakifanya Kahata Francis. Ni kama alisikia hivi kwamba dakika 21 zimekwenda bila bila, kaona hata wacha ni yake moja hapa, na bado anaendelea kuwa kwenye vichwa vya habari vya kikosi cha Simba. Andika bao ambalo sasa linawaweka Simba mbele na angalau matumaini ya kumaliza mchezo na alama hizi tatu iwe kwenye wakati mzuri. Suleiman Matola anakuwa mkali kidogo uwanjani licha ya kwamba tayari timu imepata bao. Cross nzuri sana ya Shomari Salum Kapombe, Kahata Francis akajitwisha kichwa kama ambavyo alifanya katika mchezo wa kombe la FA, akiamua matokeo ya mwisho ya Simba kwenda kusonga mbele. Ndicho ambacho anakifanya hapa, akitengeneza njia. Imekuwa nzuri kwake na imekuwa nzuri kwa Simba. Sven van der Broek kama kukamilisha kazi ya George Makanga. Luka Kikoti bado nafasi, wanaandika bao Namungo FC na wanarejea tena mchezoni. Bigirimana Blaise, kile ambacho alikuwa kikitafuta hatimaye amekifanya. Aga aga, angalie Beno David Kakolanya, jambo limekuwa ngumu. Aha. Namungo sasa amerejea mchezoni na hiki ndicho ambacho wengi walikuwa wakisubiri wa mashabiki wao. Hawakuwa wakipenda sana kukiona mashabiki wa Simba, kama ilivyo kwa mlinda mlango Beno David Kakolanya. Sangula linapigwa huko kwenye brass band ya Namungo nje kusindikiza ushindi huo. Ilikuwa mwanzo kwa jaribio la George Makanga, na hii ikatengenezwa na Lucas Kikoti. Mpira ukaenda moja kwa moja ndani na hatimaye anafikisha pasi ya tatu ya goli, yeye mwenyewe akiwa na mabao matatu. Lucas Kikoti, Bigirimana Blaise akiingia kwenye vichwa vya habari vya Namungo. 1-1. Alikaa kwenye nafasi nzuri sana Kikoti, na lile ndio eneo ambalo mshambuliaji anapaswa kusimama na kuangalia ni vipi anaweza kuifaidisha. Kahata Francis kaa kwenye njia ya Meddie Kagere, safari Simba imekwama. Hassan Dilunga geukia ndani, HD Hassan Dilunga, Thunderbolt. Zimetosha dakika tatu tu kwa Hassan Dilunga kuwarejesha Simba kwenye uongozi. Angalia ile, Nurdin Balora mwenyewe alikagua akaona hata si size yangu, si sehemu ambayo anaweza kwenda, na Hassan Dilunga anachukua ushujaa wa Simba. Mashabiki wakiwa wamenyanyuka tayari, Simba wamesogea tena mbele, mabao 2-1. Ni mchi haswa. Kiangalia kimo cha Hassan Dilunga na kile ambacho amekifanya, lakini tayari nyavu zao zimeguswa. MK14 alifanya setup kwa Hassan Dilunga ambaye aligeuka tu mbele ya Lucas Kikoti, drive in ya kwanza, ya pili kaachia kombora kali nje ya 18, nyavu zikawa zinatabasamu namna hii. Nurdin Balora haamini, Hassan Dilunga anashangilia na Simba wamerudi kwenye kuongoza 2-1 katika uwanja wa Taifa, dakika ya 40. Hassan Dilunga ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wanaweza kukupa kitu tofauti na kile ambacho unafikiria. Namungo amecheza madhambi mara mbili zaidi ya Simba ambao wamecheza mara 10, wenyewe Namungo amecheza mara 12. Bigirimana Blaise na Reliant Lusajo. Luka Kikoti, Lucas! Lucas Kikoti, na si Kikoti cha Dar es Salaam, hiki ni cha Lindi Ruangwa. Fantastic finish. Simba mtaambia nini Luka Kikoti? Beno David Kakolanya anaokota nyoya, haamini, lakini nyavu inatikisika namna hiyo. Ndivyo ambavyo anarejea tena Namungo mchezoni. Fantastic, fantastic. Suleiman Matola kichwa chini akikagua muda. Sven van der Broek naye haamini, shabiki wa Namungo akiwa anajaza nje. Super, super, super finish. Bigirimana Blaise kwa Reliant Lusajo ndiko ambako kulikuwa na hesabu zake. Lucas Kikoti akahesabu 1 2, akaambiwa kwenye 1 na 2 ni mimi DJ Kikoti. Ndivyo ambavyo ameweka kambani.
Kisawazisha kile ambacho amekifanya Hassan Dilunga katika bao la pili la Simba. Sasa mzani mfawazo, kazi nzuri sana Beno David Kakolanya, licha ya kunyosha mguu lakini bado ngoma ikawa ngumu. Jonas Mkude, Sharafuddin kwa MK14, MK14 we style, MK14 hatimaye, hatimaye Bull Striker Terminator Cyborg macho ya paka amerejea tena. Florentina Zabron wanaona kweli au wapi? Wacha nisogee karibu, ndicho ambacho anakifanya MK14, bao la 12 la msimu. Ukiona kama inakuja hivi alafu kama inakataa, lakini naambia doze doze, tulia, soma namba. Mimi ni MK na 14 na Terminator ndo jina langu. Setup nzuri sana ambayo amefanya Sharafuddin, anatembea kibaba sana. Angalia ambacho amekifanya. Pasi ikianza kwa Jonas Mkude, kapigwa pasi na Jonas, eneo ambalo alikuwa amesimama MK14. Haya, mpira moja kwa moja ameukwamisha kambani MK. Jonas Mkude, pasi ilianzia kwake Sharafuddin wakati anapiga pasi, ni dhahiri MK14 alikopokea mpira alikuwa amezidi.